Hakika ni siku kubwa na ya kihistoria, siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana na wapenda soka kutokea hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi kwa siku ya leo ni dabi ya Kariakoo ambayo inaendelea hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuanzia majira ya asubuhi tumekuwa tukishuhudia shamla shamla za wapenda soka kutokea hapa nchini Tanzania wakionyesha mapenzi yao kwa timu zao, na kila mmoja akitoka tofauti na mtoko wa aina yake, wengine wakiwa wamechora matatuu kwenye ngozi zao, huku wengine wakiwa wamebeba mabango tofauti tofauti. Sasa mimi niko hapa kukupitisha kwenye jumbe saba za wapenda soka kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ujumbe wa kwanza, kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii ama huko hapo uwanjani utakuwa umekutana na watu wameshikilia mabango yameandika hivi: mpira ni wetu, Samia ni wetu, uchaguzi wa serikali za mitaa ni wetu, kupiga kura ni wajibu wetu. Huo ndio ujumbe wa kwanza ambao unasomeka hivyo. Lakini ujumbe wa pili, wananchi Novemba 27 spidi 120 kuchagua viongozi bora wa mitaa kwa maendeleo ya soka. Huo ndio ujumbe wa pili ambao unasomeka hivyo. Na ujumbe wa tatu unasema, mama kasema Novemba 27 tusiache kumwaga wino. Huo ndio ujumbe wa tatu unasomeka hivyo. Na ujumbe wa nne unasema, mama na soka, sisi na uchaguzi, tusomane vituoni Novemba 27. Na ujumbe wa tano unasema, Friends of Samia, tuna jambo letu Novemba 27 mwaka 2024. Na ujumbe wa sita unasema, ubaya ubwela hadi kwenye sanduku la kura, uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024. Na ujumbe wa mwisho ambao ni wa saba ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya soka letu. Na hizo ndio jumbe saba za wapenda soka ambao siku ya leo wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa kukata na shoka. Na kubwa zaidi, kila mtu anatamani timu yake ishinde, kwa maana ya kwamba wapenda soka ambao ni mashabiki wa Simba wanatamani timu yao ishinde, na wapenda soka ambao ni mashabiki wa Yanga pia nao wanatamani timu yao ishinde. Kubwa zaidi ni kipindi cha kwanza kimetamatika dakika 45 ambazo timu zote zimetoshana nguvu, na hivi sasa tunaelekea kwenye kipindi cha pili. Je, unahisi nani ataibuka kinara kwa siku ya leo? Na unahisi nani ambaye ataweza kufunga bao? Share nasi kupitia peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Manara TV, na tusisahau kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27.